Ndiyo, binti yetu naitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Leticia Bosco.
Leticia Moshi kutoka wapi?
Nyasaka.
Kutoka Nyasaka. Ongeza sauti kidogo, ndiyo. Aha, ndiyo. Na una muda gani tangu umefika hapa madhabahuni?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Ana miezi mitatu mwenzetu mwingine huyu. Umeelewa kitu eh? Mwingine ana wiki mbili, mwingine ana miezi mitatu, mwingine ana miezi mingine fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, Leticia karibu sana. Naona umependeza sana mwenzetu. Siri ya urembo ni nini?
Nashukuru Mungu.
Ndiyo.
Madhabahu imenitendea mambo mengi.
Imekutendea mambo mengi madhabahu ndani ya miezi mitatu hiyo.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Stori yangu haiko tofauti sana na ya Erick.
Ndiyo.
Mimi pia nilikuwa nishakata tamaa kuomba ajira za serikali.
Oh, ulikuwa umekata tamaa na wewe.
Kwa sababu nilimaliza chuo 2019.
Oh.
Sasa yani nilikuwa kila nikiomba hata ile kuitwa interview nilikuwa siitwi.
Unaona? Hata kwenye interview ulikuwa uitwi.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi za mikataba tu.
Oh. Ndiyo.
Sasa ile mwezi wa 12 nika apply tena.
Ndiyo.
Siku ya interview nikaenda.
Aha.
Na yule dada pale nilimuona.
Huyu, okay. Sawa, please mwenzetu huyu. Ndiyo. Aha.
Kabla sijaenda huko nilikuja hapa Jumapili kwa tarehe 14 mwezi wa 12.
Ndiyo.
Alivyosema wageni na wanaotaka kuombewa waje mbele, nikawa hapa wa kwanza kabisa, nikasema mwanzoni.
Ukasema mwanzoni mwenzetu pa.
Ukaanza kuniombea, ukaniombea kwa ile jambo langu unalolifahamu la Mimi nikawa natamka interview, ukasema unaenda kwenye interview, nikasema ndio.
Ile jambo lako lile, sawa, ile jambo lako.
Lini? Nikamwambia Jumatano.
Aha.
Akasema okay, ukaniombea, ukanipa na maelekezo ya yale mafuta nyota yako lazima ing'ae.
Ndiyo. Yale mafuta ya nyota yangu lazima ing'ae. Hebu lete pakiti moja hapo. Sina hapa. Aisee, nyota yangu lazima ing'ae. Mama, naomba niletee pakiti moja hapo kwanza hapo ushuhuda ukamilike. Mafuta ya nyota yangu lazima ing'ae.
Ukaniambia chukua, ukienda kwenye interview asubuhi upake hivyo, omba.
Nikamwambia ukienda kwenye interview upake ya mafuta ya nyota yangu lazima ing'ae.
Uombe.
Aha.
Nikaenda kweli nikafanya, na kwa kweli nyota iling'aa kwa sababu
Ndio. Nyota iling'aa. Sema nyota yangu na itang'aa na mimi.
baba,
Mafuta yangu lazima, nyota yangu lazima ing'ae. Ni hatari. Hii ni zaidi ya silaha hii. Zaidi ya nini? Ya silaha. Yalikuwa yameandikwaje Kiingereza? Wasomee, wasomee maana watu wengine wametoka nani Kayenze leo asubuhi. Hebu wasomee wasikie.
my star must shine.
Okay. Umeelewa hiyo kitu eh? Nyota yangu lazima ifanyeje? Ing'ae. Ndio ukapaka mafuta mwenzetu. Leticia unavyojipenda sasa eh? Ukafuata neno la mtumishi.
Ndio. Sasa ndo wameanza kutoa hizi nani ajira sasa, placement, yani wanatoa mara kwa mara, yani kila siku wanatoa.
Ndio.
Kwa kila siku wanachungulia.
Ndio.
Nachungulia leo tarehe 10 na ngapi nachungulia. Siku moja usiku nimelala, mwenzangu ananipigia, I say wewe mjukuu wa Mwamposa wewe.
Ndio.
Unaposali na mimi unipeleke.
Anakuambia mwenzako.
Kwa sababu tulifanya wote yeye hajapata.
Ndio.
Akaniambia umepata wapi? Geita. Nikaangalia kweli nimepata. Nashukuru Mungu nimepata.
Wa Mungu ametenda. Umeelewa? Kapata mkataba wa kudumu forever. Amina. Sio hii mara wanakuambia mara miezi mitatu, miezi minne, unasaini kwamba mpaka kifo kinitenganishe na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea Mungu akupe mkataba wa kudumu kwa jina la Yesu.
Amen.
Akupe mfumo wa kudumu wa maisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Akupe baraka za kudumu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri na vigeregere.
Amen.
Kwa mwenzetu sasa hivi mambo yako vizuri. Ndio maana naona umenenepa hapo kama kilo 2 hivi namna hii.
Namshukuru Mungu.
Hebu tupige na picha ya ukumbusho na Leticia. Maana sasa huku ni zaidi ya kwa Mwamposa, huku ni zaidi ya Kawe huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kimbilieni haraka sana, vimechelewa chelewa, njooni huku madhabahuni wote. Panda Dar es Salaam gari, Kenya, Kongo, Uganda. Na leo tuna mtumishi kutoka Uganda ametutembelea hapa. Karibu sana. Haleluya. Hapa Mungu anatenda kwa speed, kwa wakati. Sema amina. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unawaambia nini watu waliokata tamaa? Maana kazi umemaliza 2019 na kuna wengine walimaliza nao na wenyewe hawajapata, wamekata tamaa. Unawaambia nini? Neno la mwisho.
Mungu anatenda.
Mungu anatenda.
Kumtegemea Mungu na kuzidi kuomba.
Ndio.
Kama yupo karibu na madhabahu hii, namkaribisha sana.
Ndio. Ndio.
Yaani tangu nijue madhabahu hii
Ndio.
ni mambo mengi Mungu amenitendea.
Wow. Mpaka anataka kulia machozi. Kuna jambo letu hilo ndio lilikuwa ni final hilo zaidi ya kazi. Yaani jambo lilikuwa linamtoa jasho zaidi ya nini? Ya kazi. Sasa sitakwambia. Mungu ndiye analijua na mimi na yeye. Watu watatu tu. Nilimwambia hili jambo ni mimi na Mungu na wewe. Tusimwambie mtu, hata mama yako asijue. Mungu kalirekebisha namna hii kwa spidi kwanza hilo. Kamrudishia furaha. Binti akaanza kuamini. Amina.
Amen.
Mungu analipa wewe. Sema Mungu analipa.
Mungu.
Na chenchi inabaki.
Analipa Na chenchi inabaki.
Mungu akubariki sana binti yangu.
Amina.
Na baraka ziwe juu yako.
Amina.
Na baada ya kuanza kazi, mahali popote utakapotaka kufanyia kazi, Mungu atakuwa anakupeleka. Sawa, mimi nina upako pia wa kuhamisha watu, kwamba nakutoa Songea na kuleta Mwanza, kutoa Mwanza na kupeleka Songea unapotaka.
Amina.
Cha msingi fanya kazi kwanza. Ukitaka kwamba niwe karibu na mume wangu na watoto huku Mwanza, inawezekana. Mungu anatenda.
Amina.
Bariki. Pokea huo upako kwa jina la Yesu. Amen. Ndio nawe Mungu akufanyie kwa jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi mazuri.